Mnamo tarehe 9 mwezi wa 12 2023, huko maeneo ya mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa kipande cha 5, askari wakiwa doria waliwakamata watuhumiwa wanne wakiwa na madumu manne ya dizeli yenye ujazo wa lita 20 kila moja, jumla lita 80. Baada ya mahojiano na polisi, watuhumiwa walikiri kuiba madumu 14 ya mafuta ya dizeli kila moja likiwa na ujazo wa lita 20, na kwamba walikuwa tayari wameshauza madumu 10 kwa thamani ya fedha za Kitanzania 450,000. Mafuta ambayo yamekamatwa ni mali ya kampuni ya CCECC. Hii kampuni inajenga reli ya kisasa kipande cha 5. Askari waliokuwa Lindo walimkamata Ezekiel bin Talabia Mzanaki, miaka 33, mkulima mkazi wa Kiabakari, akiwa amevunja uzio wa kampuni ya CCECC inayojenga reli ya kisasa kipande cha 5 kwa nia ya kutenda kosa. Mtuhumiwa baada ya kukamatwa alifikishwa mahakama mwanzo Mkuyuni na kupatikana na hatia. Amehukumiwa kwenda jela miezi 3. Natoa onyo kwa wahalifu wachache ambao bado hawataki kubadilika, waache tabia kujihusisha na vitendo vya kihalifu. Atakamatwa na kufikishwa mahakamani kwa hatua zaidi za kisheria.
Ninachoomba kwamba watu ambao wana tabia kama hiyo waachane nayo, lakini pia na ishauri serikali, kwa sababu sisi wananchi wa kawaida tunaletewa taarifa vitu ambavyo tayari vimeshaibiwa. Watafute namna nyingine ya kuzuia vitu visiibiwe ili miradi yetu iweze kukamilika kwa wakati.